Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Spika, Jaji Mkuu wa Tanzania, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu viongozi nyote mlioko hapa, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii ya kuwaapisha viongozi wapya waliopata uteuzi hivi karibuni. Nami nichukue fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa wote waliopata uteuzi katika nafasi mbalimbali. Hongereni sana. Pili, niseme tu kwamba baadhi yenu mmechaguliwa katika nafasi ambazo ni za muungano na baadhi yenu sio nafasi za muungano, lakini kwa wale ambao wako katika nafasi za muungano, basi niwahakikishie ushirikiano kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili tuweze kudumisha na kuendeleza muungano wetu. Lakini kwa wale ambao hawako katika nafasi za muungano, nao niwahakikishie ushirikiano ambao ni utamaduni wetu, hata kwa maeneo ambayo sio ya muungano tuna ushirikiano mzuri. Na hii nichukue fursa hii leo niseme kwamba naridhika sana kwa mambo mengi ya ushirikiano yanayofanyika kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ambayo si ya kimuungano. Ningependa tuuendeleze utamaduni huu kwa maslahi ya pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee nashukuru sana. Ziko taasisi nyingi sana Mheshimiwa Rais ambazo ziko hapa Zanzibar kutoka bara ambazo si za kimuungano zinajenga uwezo wa wenzao hapa Zanzibar. Tunawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, nikutakieni nyote mafanikio katika majukumu yenu mapya, na kama nilivyosema tutakuwa pamoja kushirikiana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Shukran sana Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar. Na naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.